Baba, unakumbuka mazungumzo yetu ya juzi ya kuhusu kwenda kwa ule binti kwao, kwa wale wazee wenzenu?
Naam mwanangu. Okay, nayakumbuka, lakini mwanangu, mi leo nimeamka na mawazo mengine ambayo yamenikoroga sana katika akili yangu. Lakini hayo mawazo unaleta pia si mabaya, ya kitu kizima. Kwa kweli hakuna baya hapo, zaidi ni kutengeneza. Mimi ndio nikakufuatilia, maana kila kitu ni wewe, mimi ni kwenda lekeza tu kule nikaeka sawa.
Basi itabidi niongee na mjomba, kwa sababu mjomba anaelewana sana na ule mzee.
Ndio, elewana na mjomba wako ni kitu muhimu.
Kwa hiyo itabidi niwaunganishe nyinyi watu wawili ili mwende mkafanya yale mambo, kwa sababu tunajua muda huu ndio huo unaenda.
Ndio. Sawa mwanangu, ongea na mjomba wako, mkielewana atakuja kwangu.
Sasa mjomba, itabidi nikutume kwa ule mzee.
Naam. Mjomba, kwa hilo swala eti toa shaka kabisa, kwa sababu wale wazee wenzangu tuna uzoefu zaidi na tumetoka mbali sana kwenye jambo la heri kama hili, hatuwezi poteana wala hatuwezi kosana. Mimi cha kukushauri tu, tungepata ushauri kwa mzee hawa alioamka nayo leo, na wewe pia ukaongea na mwenzako, tukaona tutafanyaje, alafu tutalielekeza hili jambo vizuri.
Sawa sawa, kwa sababu kuhusu maelekezo ya maelewano mimi na ule binti kila kitu tushamaliza. Baba, umesema una mawazo makali sana leo, kuna nini
Naam.
Baba, baba, unajua baba, mimi nimelala hapa lakini akili yote iko kwa mwanao.
Ndio. Naam. Kivipi? Waanza kunikoroga tena na wewe? Mimi na mawazo yangu mengine na wewe waanza kunikoroga.
Unajua baba, mwanao hanipi tendo la ndoa.
Na tendo hili la ndoa ulikuwa wataka kulifanya wapi wewe?
hivi? Baba, nikuulize baba, nataka kukuuliza, huyu jamaa huyu anatupeleka vipi hapa kijijini?
Ndio hayo mawazo ninayokuambia. Nakwambia ndio hayo mawazo ninayokuambia
Wewe
Baba,
nimelala nayo.
unatupelekea ngoje, wewe unatupelekea vipi hapa kijijini?
kwani baba ni kosa kusema kweli?
Nakuuliza, unatupelekea vipi hapa kijijini?
Jamani, taratibuni jamani, tuongee.
Hapa kijijini unatupelekea vipi?
Mwanangu, mwache, usivutane naye, nataka kumueleza ukweli.
Baba, huwa na nini?
Huyu anazidi kutukosea adabu. Huyu sikiza baba, ngwambie, huyu mjini kamtelekeza dadangu, katelekeza wajomba zangu, kakimbia huko kaja hapa kijijini kwa ajili eti anataka mahari yake.
Atukosea kweli, lakini usivutane naye. Ndio. Ndio.
Alafu sasa hivi anadai eti anataka tendo la ndoa tena kwenye boma la babangu na mamangu.
Mwache. Hiyo haitowezekana.
Hivi ana akili?
Ndio ninapokuambia naamka na mawazo makali. Sasa muache, pengine tuweza pata ushauri pia kutokana na yale mambo yako mwanangu.
Lakini baba, yule ni mke wangu,
Sasa wewe amka
Hapana, achana na
anatakiwa
utoke.
mambo ya mke wako.
anitimizie.
Baba, huyu aondoke hapa.
Achana na mambo ya mke wako.
Mjomba, mwambie aondoke huyu jamaa.
Naam.
Huyu ataondoka, lakini
Huyu
Asituharibie mazungumzo.
achana na mambo yake.
jamaa sasa tutamuondoa tu kistaarabu mjomba.
Rudi ukae mwanangu, rudi ukae.
Wewe ujiangalie. Wewe kama utaacha hizo tabia zako wewe, utakuja kukata kichwa wewe.
Usiwe na matatizo mwanangu, acha tutayarekebisha.
Sawa baba.
Unajua baba huyu anasumbua sana hapa kijijini.
Amwache, akili zake mbovu, amezoea mjini kuvuta vuta bangi huko.
Kazi shambani, kazi shambani mjomba yule hawezi. Juzi kati alikuwa baharini yuafa. Alitoroka hapo asubuhi haja aga mtu. Hata dadangu mwenyewe alikuwa hajui. Kataka kufa baharini tukaenda kumtoa huko.
Mbona afanya mambo ya hatari hivyo?
Akarudi tena nikampeleka kazi kule chini kule kwa kulinda samaki. Ameshindwa. Sasa hii ni kazi gani huyu hapa?
Kiukweli huyu bwana wazazi wake wajua kama yuko huku,
Sidhani.
Kuna hata mmoja ambaye wajua.
na
Hata mimi ushauri wangu nataka anipeleke kwa wazazi wake. Hata nimeshindwa mawazo yote ambayo nafikiria wanangu, huyu anipeleke kwa wazazi wake. Nimempa nyumba amalize pia akae na mkewe, hataki.
Basi mzee, wewe fanya hivi na mkweo.
Ndio.
Fungeni safari, muondoke muende huko kwa vivyere vyako, kwa sababu huyu akikaa hapa atakuja mtia kwenye shimo huyu.
pia laweza kumkuta baya huyo.
Amenivuruga mjomba. Mimi naenda zangu.
Sawa mjomba, wacha tumaliza maliza na babako.
Amenivuruga huyu.
Mimi katika mawazo yangu nikifika kwa vivyere vyangu nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini tuwe kitu kimoja tuweze kutatua hili tatizo la hawa watoto, maana peke yangu siwezi nikalitatua. Imekuwa sugu hili tatizo, hususani kijana mwenyewe haelewi, haelewi kabisa. Vyovyote utakavyompeleka, yeye ni mtu ambaye sijui ni mvuta bangi niseme, ama ni mkorofi, ama sijui ni jambazi, sijui ameamuaje, lakini nitajaribu kadri ya vile ambavyo naweza pamoja na vivyere vyangu ili niweze kuondoa ili suluhisho liwe sawa.